Hapa nimekutana na dada ambaye ni shabiki wa Simba. Dada, mmefanikiwa ku unafanyaje? Eh bana, hiyo ni furaha. Hiyo ni furaha walionayo mashabiki wa Simba. Dakika 90 zimekamilika, mmefanikiwa kushinda goli 4. Nini unawaambia mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga hawajielewi, afu ni yani hawajielewi kabisa.
Unasema hawa? Kwa nini unasema hawajielewi?
Hawajitambui kwa sababu unajua kitu gani? Wanavimba sana Morrison. Walijua Morrison alivyotutia kimoko leo, yani tumemkaba, yani leo hajafurukuta, hajapiga lango hata moja goli. Kakutana na Kapombe.
Anayetolewa hesabu anatoka Yaani kile
Ndio hivyo. Mimi sina la kusema ila na zawadi na Clatous Chama popote alipo na zawadi.
Una zawadi yako? Eh bana, Clatous Chota Chama, popote ulipo unaambiwa kuna dada huyu hapa ambaye ana zawadi yako. Sijui mimi sijui ni zawadi gani. Ila dada ukitaka kumpa Chama zawadi, kama unaweza kutuita na sisi tuje tushuhudie.
Na yani hiyo zawadi ni secret. Nataka nimfundishe kumpa kwa Mpalange.
unaelewa kama binti mwalimu
Oe, eh bana, tuko na mashabiki hapa wamebeba bango lao. Ujumbe unasemaje? Ujumbe unasema, msubiri tusome. Tulianza na dada zao, tunashukuru TFF bila kuwasahau Kagera Sugar. Imeisha hiyo. By Ali huyu naye anasemaje? Eh bane, unaona Biti Malingo. Biti Malingo ni nani?
Bernard Morrison Malingo.
Ndio Biti Malingo.
Na leo amesusa, ameondoka moja kwa moja.
Kwamba leo ameonesha malingo yake.
Ameondoka moja kwa moja na amesema wakamwangukie tena.
Kwa hiyo naamini Yanga wanaenda kumwangukia tena Bernard Morrison.
Yaani hata kile kipigo tulichotoa leo cha mtu kumfundisha adabu, kwa sababu Yanga alikuwa haiheshimu Simba. Leo tumempa kipigo cha mbwa mwizi na watatafutana. Mungu kajalia wale saizi mpira umeisha usiku. Haki ya Mungu nakwambia, jezi wangeziacha uwanjani hapa. Ile miutopolo yao angeiacha uwanjani. Na GSM kashasema na yeye anamfuata Bernard Morrison, anasusa.
Brother, brother, tunachokisema mwana kulifaini, mwana kuligeti.
Kwa nini unasema mwana kulifind mwana kuligeti?
Yanga kalitafuta mwenyewe, mdomo ndio ulioponza kichwa brother. Leo mdomo umeponza kichwa.
Kwa nini unasema mdomo umeponza kichwa?
Midomo yao tumeamua kuikata, tumeamua kuonyesha sisi ni Simba. Mpira umeona pale 70% kwa 30. Bernard Morrison kakimbia. Oyo!